Na mtazamaji, ni kwamba kiongozi mkuu wa jamii ya Waislamu wa Ismailia Aga Khan ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 88 mjini Lisbon, Ureno. Shirika la maendeleo la Aga Khan limetoa taarifa ya kifo chake huku atakayemrithi akitarajiwa kubainika kwenye wosia wake. Na kama Melita Oletenges anavyoarifu, Rais William Ruto amewaongoza Wakenya kumwomboleza mtu aliyetajwa kuwa mkarimu na asiye na mfano.
Kuaga dunia kwa Aga Khan wa nne kumeibua kumbukumbu kuhusu ukarimu wake kama mfadhili wa maendeleo katika mataifa mengi duniani, huku akitajwa na wengi kuwa kiongozi aliyekuwa na maono kando na kuwa kiongozi wa kidini. Nchini Kenya, Aga Khan anafahamika kuwa mwanzilishi wa kampuni ya habari ya Nation Media Group mwaka 1959 na mwaka huo huo kuanzishwa kwa gazeti la Taifa Leo, wakati ambapo kulikuwa na mapambano dhidi ya mkoloni na kufungua ukurasa mpya wa taarifa za habari nchini na baadaye kufuatia kwa nakala za Sunday Nation na Daily Nation. Kando na kuwekeza katika vyombo vya habari, pia alitanua mbawa zake katika ufunguzi wa shule za Aga Khan nchini na katika mataifa jirani ya Tanzania na Uganda, hospitali ya Aga Khan, hoteli za Serena, benki ya Diamond Trust na bima ya Jubilee zikiwa baadhi ya kampuni zake tajika. Kadhalika alikuwa na ushawishi mkubwa nchini tangu enzi za Rais mwanzilishi Jomo Kenyatta, Rais wa pili Daniel Arap Moi, hayati Rais Mwai Kibaki na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rais William Ruto ametoa rambirambi kwa familia na wafuasi wa dhehebu la Ismailia na kumtaja Aga Khan kama kielelezo kwa viongozi na kwamba alijitolea kwa hali na mali kuwasaidia wasiojiweza. Atakaye mrithi Aga Khan ameandikwa katika wosia wake utakaosomwa faragani kwa familia na viongozi wa Ismailia kabla ya taarifa kutolewa. Alipewa jina la Muadhama na Malkia Elizabeth mwaka 1957 na kutambuliwa kama kiongozi wa kimataifa.
Qui va concourir dimanche aujourd'hui?
Alikuwa mraibu wa mbio za farasi na wakati mmoja mmiliki wa farasi mwenye kasi zaidi duniani miaka ya 80, ambaye baadaye aliibiwa na hakuwahi kupatikana. Kati ya washukiwa wakuu wa wizi huo alitajwa hayati kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi, ila ushahidi haukuwahi kuwasilishwa. Aga Khan atazikwa Lisbon, Ureno, na amewaacha wanawe watano na wajukuu. Melita Oletenges, Runinga Citizen.